Kama nadharau. Goli. Refa nini?
Kona.
Kama penalty.
Mashinaji ile shuti mlikuwa mmeona?
Kuchomesha nyumbani. Kuchomesha nyumbani mbaya.
Ile ni pai. Yaani wewe jamaa amelenga amelenga
Akachomwa.
Kipa babake.
Na anaitwa Namzi.
Salum Macha.
Sio kwa mbili mbili, mwana mbili goli yani.
Tumetoka sare, mchezo ukoje hasa?
Kwa kweli kwa jina naitwa Laban Kambole, team captain wa Mji Njombe. Mchezo kwa kweli ulikuwa ni mgumu kwa sababu unajua sisi na Lipuli ni watani wa jadi. Yaani kama vile Simba Yanga ni umeona. Na sisi wenyewe tulijua tu mchezo utakuwa ni mgumu kutokana na jirani ambao tulikuwa nao na upinzani ambao tupo nao toka awali. Sasa tulikuwa tunajitahidi ili tutengue hiyo hali, lakini mpira una matokeo matatu: kuna kufungwa, kuna kushinda na kuna kutoka sare. Na tokeo la pili ndio ambalo tumelipata kutoka sare.
Na tutegemee nini sasa baada ya sare hii, mechi zinazofuata?
Kwa kweli kwa sababu bado mechi ni nyingi, tuna imani tegemee tu wana Njombe, nawaambia wategemee mazuri kwa sababu hatutataka kupoteza mchezo hata mmoja. Zaidi kama yale tumepoteza itakuwa ni sare ndio kupoteza kwetu, lakini tuna imani sisi tutashinda tu kila mechi hapa. Asante sana.
Nini mmepata point moja. Mchezo ambao mlipita mweza kupoteza. Nini siri ya mafanikio hadi mchezo huu?
Nafikiri siri ya mafanikio makubwa ni watu wamejituma, watu wamepambana. Nafikiri umeona mambo kwamba watu yaani wamekuja wakashambulia kwamba tupate point, lakini bahati mbaya tumepata zile pointi tatu. Lakini tunamshukuru Mungu tumepata pointi moja.
Imeonekana mkicheza asilimia kubwa wachezaji wenu wakilaumu maamuzi ya refari uwanjani. Hii inatokana na nini labda kwa mfano?
Nafikiri wakati mwingine ile tempa ya wachezaji na wakati mwingine refarii ana makosa madogo madogo, kwamba refarii ni mtu binadamu, hawezi kuwa perfect dakika 90. Kwa hiyo wakati mwingine labda maamuzi ya kufanya wachezaji tayari washachemka, kwa hiyo ile tempa ya wachezaji nafikiri ndio inasababisha, ndio maana wanalaumu.
Ligi ikoje msimu huu, ugumu wake?
Ligi msimu huu kwa kweli ni ngumu, maana kila timu inajiandaa kwa ajili ya ushindi.
Next target mnaambia nini washabiki wenu ambao pengine wanatazama kwa hiyo?
Nafikiri next game tuko nyumbani na nadhani Mungu akipenda tutashinda.
Shukrani sana.
Asante.
Lakini naweza nikasema pia ni mchezo wako wa kwanza nyumbani unapata sare. Mchezo ulikuwaje kwanza?
Mchezo kwa ujumla ulikuwa mzuri, ulikuwa mzuri sana tu kupendeza. Timu zote mbili zimecheza vizuri na sisi leo tulikuwa wazuri zaidi ya wao, lakini hatukuwa na bahati ya kuweza kupata goli tu. Kama ulivyoona tumeshambulia kiasi kikubwa na tumepata nafasi za kuweza kufunga goli, lakini tumezipoteza. Hiyo yote ni kwa sababu tu ya wachezaji wangu kupoteza umakini na utulivu. Kama ungelikuwa na umakini zaidi na utulivu, tungeweza kupata bao katika mechi ya leo.
Umepita ugenini takribani mechi tatu. Ugumu ugenini msimu huu kupata alama tatu ukoje?
Ugumu wa kupata alama tatu hauna ugenini wala nyumbani kwa modern football sasa hivi. Unaweza ukashinda mahali popote na unaweza ukashindwa mahali popote kulingana na mwenyewe jinsi ulivyojitayarisha na game plan ya mchezo ambao unakwenda kucheza. Kwa hiyo mchezo unaocheza ugenini unakuwa na game plan yake, na unapocheza nyumbani kunakuwa na game plan yake.
Mategemeo katika mechi ambazo zinafuata ni yapi?
Mategemeo yetu kama vile unavyoona na kama vile unavyosikia kwamba kikosi chetu kinaendelea kuimarika siku hadi siku kutokana na jinsi tulivyoanza na mpaka kufikia hatua hii ya leo ya mechi ya sita tunacheza.
Lakini mwisho kabisa bado inaonekana katika eneo la umaliziaji hatuna mtu sahihi ambaye anaweza kumaliza. Hilo likoje hasa kwa mwalimu?
Ukisema hatuna mtu sahihi, sidhani kama ni sahihi kwa sababu kuna mechi tumecheza tumefunga zote mbili ambayo tumepata pointi 3 na nyingine ambayo tumetoka draw, ilikuwa draw 1-1. Sasa ni game tu inavyokuwa, mechi inakuwa unaweza kupata nafasi na ukazipoteza na unaweza kupata nafasi na ukazitumia.
Shukrani. Umepoteza lakini mechi ambayo mnakuja kucheza na majirani zenu mnatoka sare. Tuzungumzie hali ya mchezo kwa ujumla, kama mwalimu umeitazama vipi?
Hali ya mchezo haikuwa mbaya kwa sababu katika mechi tatu ambazo tumetoka, tumepoteza mechi mbili na hii tumetoka suluhu.
Kwetu sisi ni kama tumepoteza, lakini ndio hali ya mchezo. Sisi tulikuwa tumejipanga kuja kushinda mechi hii. Wachezaji wetu wamecheza kadri ya uwezo wao, tumetengeneza nafasi ambazo wameshindwa kuzitumia. Yapo mapungufu ambayo yalikuwa yanaonekana yanajionyesha na mwamuzi, lakini siwezi kutupia lawama nyingi sana kwa waamuzi, lakini wachezaji wangu walijitahidi kutengeneza nafasi, lakini hata hivyo hatukuweza kuzitumia vizuri. Kwa kweli hiyo imepelekea sisi kuondoka na point moja, lakini wachezaji wetu wamecheza vizuri, inabidi tuwapongeze kwa hilo pia.
Dakika 45 za kipindi cha pili wakati anaanza, wachezaji wako walionekana kama hawako fiti, wamekuja kuchangamka dakika za mwishoni. Kwa nini?
Mechi kwa sababu tuko away na huu uwanja una upepo, tumekuja kucheza kwa plani. Plani yetu first half tumefanikiwa, tukaja kuingia kipindi cha pili tukatumia dakika 15 za mwanzo kama 20 kuhakikisha kwamba tunaangalia kusoma wenzetu wanakuja na mbinu gani, kwa sababu japokuwa sisi upepo ulikuwa unatusaidia, lakini huwezi kujua hawa wana mbinu gani. Tumebadilika baada ya kuona wanakuja na plani ile ile ya mwanzo, sisi tukaamua kubadilika. Sasa tukaanza kuataki zaidi, kufungua game, kutafuta goli kwenye hizi dakika 20 ambazo zilibaki. Kwa hiyo mimi nasema wachezaji wetu wamesikiliza yale maelekezo na ndio kitu ambacho sisi tunafarijika makocha.
Na ligi jumla msimu huu umeutazama vipi namna ilivyo?
Ligi ni ngumu, ligi ni ngumu, lakini nasema bado nataka niwaombe tena waamuzi wajaribu kupitia video mbalimbali za soka za Ulaya na wajaribu pia kupitia video za soka za Tanzania kuangalia mwenendo wa vilabu vyetu na wao wenyewe wajiongeze vile vile, kwa sababu kama leo tumecheza mechi sisi wana Lipuli hatujapata free kick hata moja ambayo iko karibu na goli, wakati wachezaji wetu walikuwa wanafanyiwa foul na nini. Lakini nasema situpii lawama sana mwamuzi, kwa sababu mwamuzi ni kama binadamu, unaona, na kuna mipira mingine ambayo ndani ya box miwili au mitatu ambayo ilikuwa inawezekana ilikuwa ni penalty, lakini nayo pia siwezi kutupa lawama kwa mwamuzi kwa sababu yeye ni kama binadamu, inawezekana kuona.
Naam, game inayofuata mnacheza na Lipuli, mnacheza na Majimaji mkiwa nyumbani. Labda kuelekea game hii maandalizi yenu yanakuwaje?
Mchezo wetu baada ya mechi hii, mechi imeisha. Nafikiri tunaenda kujipanga kwa ajili ya mechi ya Majimaji tutakayocheza kwenye uwanja wetu wa nyumbani. Majimaji ni timu nzuri, timu tunayoiheshimu, timu ambayo haiko kwenye nafasi mbaya, iko katika nafasi nzuri, nayo inatafuta nafasi ya kwenda juu, lakini na sisi pia tunatafuta nafasi ya kwenda juu. Nafikiri tukifika nyumbani vijana wetu watapumzika, tutacheza mechi yetu na Majimaji. Naamini mechi ambayo itakuwa nzuri kwa sababu tutakuwa tunacheza nyumbani, tutapata support mbalimbali kutoka kwa wapenzi wetu na washabiki wetu.